Sisi Waislamu zawadi yake ni nini? Zawadi yake ni dua. Dua. Na jana nilisema dua ni silaha. Na silaha haina maana kwamba bunduki, panga, silaha ni dua. Itamsaidia. Kwa sababu huyu mama katika miaka hii mitano yake ameonyesha usikivu, ameonyesha upendo, ameonyesha kwamba anafuatilia kila kitu bila kutubagua sisi wanawake, wanaume, watoto, watu wenye ulemavu, mazingira na mengine yoyote. Yaani kila mahala huyu mama kaingia. Kwa upande wa malezi, kwamba malezi tusiwaachie tu baba au mama au jamii. Kazi hii ni wanaita ni mtambuka. Kazi hii ni mtambuka. Wote, wote, mama, baba, mashangazi, jamii, tuwe pamoja katika kuwalea watoto. Lakini pia nilikuwa na shauri serikali ianzishe vile vituo vya watoto. Mimi naona pale Dar es Salaam hakuna vituo maalum vya watoto. Mama mmoja tu anajitolea, ana chumba chake kule. Kina mama wanaofanya kazi wanakwenda kuwaacha watoto wao huko. Wanalelewa vizuri, sikatai, lakini sio kitaalam. Sasa kuna haja ya sisi tuanzishe vituo vile vya kulelea watoto kitaalam.
Wanawake wa Kiislamu wa mkoa wa Morogoro tumeamua kuisherekea siku hii kwa vitendo, kwa kupanda miti, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwani amekuwa mara kwa mara anawakumbushia wananchi kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo zoezi hilo tumeanza kulifanya leo hii kwa ajili ya kumuunga mama mkono kwa vitendo.
Jumla ya miti 150 tumeipanda. Tumepanda miti pale hosteli ya Al-Huda iliyoko pale chuo cha Kiislamu MUM. Tumeenda kupanda miti shule ya watoto wenye uhitaji maalum kule Kionda VETA. Lakini pia tumeenda kupanda miti shule ya sekondari Kilakala Girls, shule ya special hii. Lakini tumeenda kupanda miti hospitali ya polisi pale Field Force, ambapo huko ndiko tulikopanda miti hiyo. Kwa hiyo jumla ya miti 150 tumeipanda leo kuadhimia siku hii ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais ambayo tunaita mti wa mama.
Wakina mama na wakina baba, siku hizi tunasahau jukumu letu la msingi la ulezi kwa sababu tu ya harakati za kutafuta maisha, harakati za kutafuta uchumi, lakini harakati za kutafuta riziki. Haiwezekani asubuhi mpaka jioni mama au baba unatoka nyumbani, hujui malezi ya mtoto wako analelewa na nani na analelewa na maadili gani. Unakuja kutamaki, unapewa taarifa shuleni kwamba mtoto wako ameharibiwa.